Vidonda vimeanza upya. Ile nimerudi Dar es Salaam, yaani nikakosa direction kabisa. Baadaye hali ikaenda hivyo, basi hali ikazidi kuwa mbaya, vidonda vikaanza kutoa harufu mpaka wadudu. Ule ni ugonjwa mbaya mpaka wadudu. Sasa sababu alikuwa ni kaka yangu, kafanya utaratibu tu wa gari, karudi nyumbani, hali ikazidi kuwa mbaya. Sasa zile nyama za kwenye yale mashimo yakawa yanaongezeka, zikawa zinanyofoka tu, yaani ni nyama zilizooza zinadondoka tu, lile shimo yani zinajichimba, zinadondoka, zinadondoka.
Mm.
Kwa hiyo wanamsafisha na gloves, unazitoa, unazishika, unazitoa, zinadondoka, ni nyama zilizooza.
Ziko.
Kwa hiyo shimo likawa kubwa, yani unaangalia hivi, una lile tundu kubwa, unaweka mkono ngumi unaingiza ile stage ya mwisho. Sasa mimi baada ya kurudi, kwa hiyo baada ya hapo mambo yakaendelea hivyo, hali ikazidi kuwa mbaya.
Mm.
Siku ya mwisho ile ya tarehe 31 wakabidi sasa tuanze mchakato tena wa kufuatilia nini, apate tena mpako mwingine wa wagonjwa, kwa sababu siku hiyo hata chakula sio kwamba anatapika, hakiwezi tu kwenda, yani kila kitu system, kila kitu imefunga, yani mwili wa binadamu yani hauna kitu, yani ukifiki Mungu akisema nime basi, yani hata nyinyi mngefanyaje? Kwa hiyo kafunga kila, vinarudi dawa zinarudi,
Mm. Kila kitu.
ila tule binti mtoto wa dadangu ana ujasiri, ana gloves, anatoa zile nyama zote, anazitoa zinadondoka. Kwa hiyo baadaye wakaita nani, padri akaja, ndio hiyo tarehe 31. Mimi niliamka sijisikii vizuri, niliongea na Imelda akaniambia, Eva, mshukuru Mungu tu kwa ajili ya mama, shukuru Mungu. Na mimi nikawa nasikia siko sawa, toa ile godoro, ile godoro ndio nilikuta hapa, nilitoa tarehe 31, lilikuwa hapa, sio kwamba nilitoa siku, yani nilitoa nikaliweka hapa. Hata kanisani Jumapili sikwenda, alienda Alson, siwezi, yani niko hivi, yani kama nimelegea na nguo hapo zikanishinda. Baadaye nikapata nguvu nikafua. Mama huko hali yake, yani wakawa napiga simu wananitia moyo nini, nikapata na nguvu, nikaenda kanisani, tulikuwa tunahudumu. Nikafika hapa nikajikuta niko peke yangu. Nikakumbuka Imelda aliniambia mshukuru Mungu kwa ajili ya mama. Niliingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Mungu asante kwa ajili ya mama, na kushukuru kwa ajili ya umemfanya awe mvumilivu, hajasumbua mtu. Yaani unajua niliomba, nilimshukuru Mungu kwa ajili ya mama na maisha ya mama. Usiku hiyo hiyo muda padri akafika saa 2 kasoro. Akauliza ni mara ya mwisho lini amepata mpaka wagonjwa? Ni wiki 2. Tukasema sasa ana hata dhambi huyu. Hali yake yenyewe hapo ameshafuata na drip, ameshamtumikia pale pale nyumbani. Hana dhambi. Ila ngoja tu nimpe. Ila hana dhambi. Akampa tu tena kwa mara ya mwisho saa 2 hapo kasoro. Yaani matendo makuu ya Mungu. Mle ndani mwanga kabisa, wanasema kulibadilika kwenye kile chumba. Kama vile mwanga ukaja ukafanya mara moja, mara ya pili ile pade anampaka yale mafuta yale kwenye mikono hivi. Kila mtu alishangaa akasema hiki ni nini? Mwanga. Mama hakuwahi kusumbua mtu katika ugonjwa wake wote. Hakuwahi kulalamika, hakuwahi kunung'unika. Hata kwa mama unajisikiaje? Nakwambia vizuri. Hivyo mama pole, asante. Mama utapona, amina. Hivyo. Na mimi nilivyokuwa mwanzo nilikuwa namwambia maneno haya, mama, Mungu atakupa mwili mpya, Yesu anakupa mwili mpya. Mama wewe ni mtakatifu, mama wewe huu mwili sio wako, ili titi sio lako. Kila siku nilikuwa naongea maneno mbele za Mungu. Mpaka mdogo wangu alikuwa akanikumbusha, dada ulikuwa unamwambia hivi mama. Na ni kweli Mungu amempa mwili mpya baada ya mama kufariki. Kwa hiyo siku hiyo padri akampa mpako akaondoka. Mimi nikamaliza maombi, sikutaka tena kuwasiliana na watu wa nyumbani. Kama unakumbuka tulikuwa tumekaa karibu, tukaingia kuhudumu. Ile tumeshuka saa 6, huyu nikawa nashika simu, mbona ndogo ina mambo mengi kama imechangamka, mara huyu kanitafuta, huyu kanitafuta.
Saa 6 hiyo watu wanasherehekea mwaka mpya, mama alikata roho saa 5:14 2023. Kwa hiyo hata mwaka hakuuona.
Hakuona.
Na niliomba hapa, nimesimama kabla sijatoka hapa, nikampigia mdogo wangu, nilimwambia hivi kabla sijaenda kwenye mkesha, hali ya mama, kama Mungu anampenda mama, niliongea kwa ujasiri, basi amponye 2024 aendelee na maisha, ila kama mapenzi yake Mungu yatimizwe, basi hizi taarifa mbaya zikomee mwaka huu. Na kweli nilimpigia simu mdogo wangu nikamwambia hivi. Kweli Mungu akasikia maombi yangu. Kwenye yale maombi tuandika tukaweka kwenye bahasha, nikaandika ombi la mama, sikuomba mama apone kabisa. Niliandika mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye ugonjwa wa mama, nikaweka full stop, nikaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mama akawa amechukuliwa, Mungu akawa amemrudisha mtumishi wake. Kwa hiyo mimi sikupata hayo mang'amuzi, kumbe ile hali tayari imeshanisumbua toka asubuhi. Ile simu sikuichukua, tukapanda tena juu tukamsifu Mungu. Ile nimeshuka nikasema no. Na mimi niliangalia watu walionitakia heri ya mwaka mpya. Nikasahau kabisa kama kwa habari ya mama. Nikasema wewe niangalia kwa watu wamenipigia. Kwa nini wamenipigia? Ngoja niangalie. Piga tu simu dadangu mmoja, hakunipotezea wala kunipindisha kona. Hapo hapo alinipa live.
Yaani ni hapo kwa hapo.
Sababu alisema huyu mtu tukimdanganya atashindwa kumzika mama. Bora tumwambie tu. Ndio akaniambia. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, asikwambie mtu. Ni Mungu tu. Kwa kweli kwangu mimi ni Mungu tu, kwa sababu wakati namuuguza mama nilikuwa nalala naye. Sasa nikilala naye kama vile ushakuona unalala na mtoto. Nalala na mama hivi afu namkumbatia.
Kumbatia.
Usiku silali, mama usiku alikuwa halali anateseka. Kila ukishtuka mama yuko macho. Kila ukishtuka mama yuko, kila ukishtuka mama yuko macho. Kwa hiyo zile kumbukumbu ndizo zinazonisumbua. Na yaani Mungu tu anisaidie, kwa sababu nikiwa peke yangu hali inakuwa mbaya. Angalau nikiona hivi namshukuru Mungu. Lakini Mungu, ukiwa na Yesu na Yesu tu. Namshukuru Mungu.
Mungu ni mzuri kwa kweli.
Kwa kweli nimewasimulia kwa kirefu sana, samanini ambao mnawahi, lakini hadi malaika amesinzia.
Amna.
Lakini niwaambie tu tusali, sala ni hazina. Sababu mama wakati wote wa ugonjwa mimi alinisahau, hakuwa ananitambua, lakini sala alikuwa azisahau. Kwa nini? Hakuwa anasahau yoyote, sala yoyote ya Katoliki hakuna anayesahau.
Anakumbuka.
Ila mama mimi ni nani? Hakujui, hakujui. Wapendwa, sala ni hazina. Mimi kwangu hili ni pigo sana, sababu mama yetu ametulea sisi, amepambana na sisi. Unajua ni mambo ya familia, lakini ni ushuhuda pia. Mungu aliamua sijui ni nini, lakini shetani naye aliingilia kati. Hatukulelewa sana na baba, lakini japo baba ni mume wa ndoa wa mama kabisa. Mimi ni mtoto wa saba kwenye familia.
Baba yupo lakini
Yupo na yeye alimsalimia mama leo tarehe 30, kesho mama akafariki.
alikuja kwenye msiba.
Walikuwa hawajaonana miaka. Baba alienda akamsalimia mama. Baba nasikia alilia sana kumuona mama. Mama naye alitoa machozi, maana hakuwa anaweza kulia kwa sababu ya hali yake. Basi nadhani ndo kusameheana kwenyewe. Basi baba hivyo. Miaka ilikuwa imekatika mingi. Sisi hatujalelewa na baba. Baba alituacha tukiwa watoto wadogo sana. Mimi na wale wadogo zangu wawili. Maana tumepangana. Basi mapenzi ya Mungu yametimizwa, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu mama hakufia nyumbani kabisa exactly. Alifia kwa dadangu watatu ambaye ndio ilikuwa ni zamu yake, kwa sababu walikuwa wanapeana zamu kuja kumuuguza mama. Akitoka huyu Jumapili anaingia mwingine, Jumapili anaingia mwingine, hivyo hivyo. Lakini kutokana na ile hali akarudisha pale nyumbani kwetu. Kwa kweli adui alikuwa ameshaingilia miaka mingi, na baada ya mama tu kuumwa, na chanzo cha mama kuumwa ilikuwa ni kwa sababu ya hizo taarifa za ile nyumba na mambo kama hayo. Kwa hiyo ile nyumba baba yetu alikuwa ameshatunyang'anya na ameishikilia, hataki chochote kifanyike pale.
Hadi wapangaji kaweka nyumba, ni nyumba kubwa sana pale, ni mjini kubwa. Kwa hiyo pesa zote alikuwa anaweka mfukoni, sisi tunahangaika na mama tunamuuguza atoe hata 10, lakini matendo makuu ya Mungu, mimi nitoe ushuhuda kwenu wa mwisho tu kwamba wakati tumemaliza msiba wa mama, kwanza baba mwenyewe alishiriki vizuri sana kwa kweli. Toa ng'ombe, huwa ni mfugaji huko, ng'ombe nzima kubwa ilichinjwa. Kwa kweli msiba wa mama ulikuwa ni unamtukuza sana Mungu. Watu walikuwa mpaka hatuonani. Yaani mimi nikikupoteza wewe kukuona ni kipengele.
Basi.
Ile kwenye wakati wa kula chakula asubuhi mvua ilinyesha, sababu kule hali ya hewa ni isiyo kama huko.
Mm.
Lakini tulivyomaliza kikao, watu wote waliongea mambo mengine, kikao cha ukoo. Mungu alinipa ujasiri, nilisimama mimi. Kikao kimeisha, wamefunga kikao kimeisha. Mimi nikanyosha mkono. Kuna na katibu wa ukoo na nini, nikaomba kuongea neno moja tu. Nikashukuru, lakini nikasema kuhusiana na hatima ya nyumbani kwetu pale. Maana nyumba iko mjini na ni kubwa sana. Yaani tuki innovate, yani ni bonge moja ya hela tutakuwa tunapata kama familia, ama tunaweza tukapata, ni sehemu nzuri ya kufikia. Nikasema naomba hatima yetu ni nini hapa? Sababu baba alikuwa ameshatuchukulia kila kitu chetu. Na ile nyumba ni ya mama, japo kwa sababu ile nyumba ni ya mama, mama yetu alikuwa ni anafanya kazi. Alifanya sana kazi za kiwandani, ni wale watu ambao wasomi wa zamani. Kwa mama ile nyumba tuseme ni kama ni ya kwake, japo alikuwa na baba, lakini baba na mama walijenga nyumba yao sasa nje ya mji, ambao baba yeye alienda kuoa mwanamke akamweka kwenye nyumba ambayo alijenga na mama. Kwa hiyo nyumba yetu pia bado baba akaichukua. Kwa mimi nikasimama, nikaomba ile nyumba, nikaomba nyumba yetu irudishwe mikononi mwetu. Yaani ni Roho Mtakatifu.
Eh, saa ingine Roho Mtakatifu.
Unajua umesimama mbele ya wakaka, watoto wa baba mkubwa ni yani wanaogopesha, ni warefu yani.
Eh,
Umeona? Lakini baba alivyokuwa, yani Mungu alivyofanya matendo makuu, akasema ni kweli nyumba nawarudishia nyumba yenu na hati na mkabidhi Eva.
kwa hiyo kukabidhiwa wewe.
Yaani kabisa, huu ni ushuhuda ninawapa. Kumbuka mimi ni wa saba, wa kwanza, wa pili, yani wote mimi nipewe mimi.
Kuna watu huko. Mm, mm.
Kwa hiyo kesho ndio tulikuwa tuna kikao cha familia yetu sasa sisi, kikao cha ukoo. Nitakuja na hiyo hati na nyaraka zote. Kweli baba kesho yake huyo mpole ameshakuwa ni mpole. Na mimi nilikuwaga nisipatani na baba yangu. Ikumbuke kama kuna watu mnajua. Ila ni kabla nikiwa namuuguza mama niliwasiliana na baba, tukaweka mambo sawa, kwa sababu Father Tesha aliniambia jitahidi ukienda ukaongee na babako, huyo ndio ameshikilia.
Nani
Yaani jitahidi kabla hajafa. Na kweli nilivyorudi ile tarehe 31 nilifanikiwa nikamtumia baba kiasi fulani cha pesa. Nikamwambia baba, maana birthday ya baba ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nikamwambia baba kiasi kidogo hicho babangu chukua. Kwa hiyo baba tayari nilikuwa nimeshaanza kutengeneza mahusiano naye mazuri.
mm,
Kwa hiyo tulipokuwa kwenye kikao baba alinibariki. Kwanza alinibariki kwa sababu kuna pesa fulani baba kwa sababu ya matendo yake hata kwenye mtu alikuwa ameshampiga faini. Kwa hiyo baba akawa amepeleza pesa. Mimi ni watu wote wameshachanga, tumeshachanga kweli, michango ni mingi. Mimi nikasikia tu ndani yangu nimalizie hiyo hela ilikuwa imebaki. Nikamwambia baba, mimi hilo deni nalilipa. Na kulipia hilo deni lililobaki. Uishi kwa amani na wewe baba, ujichanganye na watu wengine. Maana baba alikuwa amejitenga hadi huku mwingine huko. Kwa watu msiba tokea yani kule wanakutenga. Kwa hiyo kama amepigishwa faini. Kwa hiyo ile aliyokuwa imebakia nilimpa mimi baba. Baba akatamka na baraka. Kwa hiyo nikapewa hiyo hati hiyo kesho yake. Nilipopewa hiyo hati mimi nikasimama kwa hekima kabisa, nikasema baba nashukuru, lakini sababu mimi ni mtoto wa saba kwa mama kwenye hii familia. Kwa hiyo nilichokuwa naomba baba kwa hekima tu, naomba nimkabidhi hati dada yangu wa kwanza.
mm, mm,
Kwa sababu pia mimi huko nilipo Dar es Salaam sijajenga, kuna kuhama, kuna kupoteza. Kwa hiyo ninaomba baba, sio kwamba nimekudharau, umenithamini na umeniheshimisha mbele ya ndugu zangu, lakini naomba hii hati ashikilie dada yangu ambayo viazi anaga shida. Huyo dada yetu wa kwanza hana shida, yaani anaga yale mambo ya nani.
mm,
Kwa hiyo dada naye alifurahi sana, yaani watu wote walifurahi sana, tukapewa ile nyumba. Kwa hiyo ni sisi tu kupanga namna ya kuanza kuibadilisha, maana ni nyumba ya kisasa, ile ilikuwa imeachwa,
mm.
yaani nyumba ambayo imetengwa, yaani kama yaani imeachwa. Oh, Ni Mungu namshukuru sana. Kwa hiyo nimewapotezea muda.
Sala jamani, kwa kweli ni hazina.